Ondoka asubuhi na mapema, ukasimame mbele ya Farao umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania asema, wape watu wangu ruhusa waende ili wanitumikie, kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote. Kwa kuwa wakati huu ningekwisha kuunyosha mkono wangu na kukupiga wewe na watu wako kwa tauni, nawe ungekatiliwa mbali na kuondolewa katika nchi. Lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii hii, ili nikuonyeshe uweza wangu, tena kwamba kwa jina langu litangazwe katika dunia yote. Nawe je, hata sasa wajitukuza juu ya watu wangu, usiwape ruhusa waende zao? Tazama, kesho wakati kama huu nitanyesha mvua yangu ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haujakuwa huko Misri tangu siku ile ilipoanza kuwa hata hivi sasa. Basi sasa tuma wahimize waingie ndani wanyama wako na hayo yote ulionayo mashambani, kwani kila mtu na kila mnyama patikanaye mashambani wasioletwa nyumbani, hiyo mvua ya mawe itakaonyesha juu yao, nao watakufa. Yeye aliyelicha neno la Bwana miongoni mwa watumishi wa Farao aliwakimbiza watumishi wake na wanyama wake waingie nyumbani. Na yeye asiyelitia moyoni neno la Bwana akawaacha watumishi wake na wanyama wake mashambani. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, ili mvua ya mawe katika nchi yote ya Misri, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya mboga zote za mashambani katika nchi yote ya Misri.
Shall fall from a clear sky and burn as fire upon the ground. You shall see darkness cover Egypt 5 times.
Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, na Bwana akaleta ngurumo, mvua ya mawe na moto ukashuka juu ya nchi.
God and bow down to his will.
Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri.
Behold, the hail
Basi palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na ile mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haukuwapo katika nchi yote ya Misri tangu ilipoanza kuwa taifa.
darkness has covered Egypt for 3 days. Said the sun would shine in 3 days, and it
Na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuwa mashambani, binadamu na wanyama, katika nchi yote ya Misri. Na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuwako mashambani, binadamu na wanyama, katika nchi yote ya Misri. Hiyo mvua ya mawe ikapiga kila mmea wa mashambani na kuuvunja kila mti wa mashamba. Katika nchi ya Gosheni peke yake walikokaa wana wa Israeli haikuwako mvua ya mawe. Farao akatuma watu na kuwaita Musa na Haruni na kuwaambia, mimi nimekosa wakati huu, Bwana ni mwenye haki, na mimi na watu wangu tu waovu.
3 days of darkness as wide like night. Said the sun would shine in 3 days, and it's true.
Mwombeni Bwana, kwa kuwa zimekuwa za kutosha ngurumo hizi kuu na hizi mvua za mawe.
Great one lesson for all of Egypt will be barren from the cataract to the sea.
Nami nitawapa ninyi ruhusa mwende zenu, msikae zaidi. Musa akamwambia, mara nitakapotoka mjini nitamwinulia Bwana mikono yangu, hizo ngurumo zitakoma, wala haitakuja mvua ya mawe tena, ili upate kujua ya kuwa dunia hii ni ya Bwana. Lakini wewe na watumishi wako najua kuwa ninyi hamtamcha Bwana Mungu bado.
The laughter of kings in Babylon.
Kitani na shairi zilipigwa, maana shairi zilikuwa na masuke na kitani zilikuwa katika kutoa maua, lakini ngano na semethu hazikupigwa na zilikuwa hazijakuwa bado. Musa akatoka mjini kutoka kwa Farao, akamwinulia Bwana mikono yake.
Does the word bow? Does a pharaoh heart
Na zile ngurumo na ile mvua ya mawe zikakoma, wala mvua haikunya juu ya nchi.
so will build his
Farao alipoona ya kwamba mvua ya mawe na ngurumo zimekoma, akazidi kufanya dhambi na kufanya moyo wake mzito,
Now he tells you to make cities without rivers. Who is the slave and who is the pharaoh?
yeye na watumishi wake.
You conduct the
Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, naye hakuwapa wana wa Israeli ruhusa waende zao, kama Bwana alivyonena kwa kinywa cha Musa.
laughter of kings Babylon in Canaan, in Troy, as Egypt surrenders to the god of slaves.